Cryptocurrency, uwekezaji kwenye crypto. Kwa hiyo kozi hii inaletwa kwenu na udhamini wa skillsmaster.com, sehemu ambayo watu wote wanakuja kujifunza skills, ujuzi sana sana wa mtandaoni, sehemu zozote zile za kuweza kujipatia pesa na kuweza kuongeza kipato chetu ili kujiinua kutoka kwenye wimbi hili la umaskini ambalo linatuandama. Aya, kwa wote wanaoongea Kiswahili, eza uwe Tanzania, Kenya, Uganda, South Africa, Oman, nchi yoyote, hata China. Kwa hiyo tunajifunza kuhusiana na cryptocurrency. Cryptocurrency, kwa hiyo kozi hii itahusisha vitu vifuatavyo. Vitakuwa zaidi ya hivi, lakini hapo tulivyoviona ni hivyo baadhi. Kwa hiyo hapa kuna cryptocurrency ni nini, blockchain ni nini, crypto wallets ni nini. Hapa kuna CEX na DEX, tutakuja kuelezea centralized exchange na decentralized exchange ni nini, na crypto markets tutakuja kuangalia na crypto market, masoko nayo ni nini. Kwa hiyo tutajifunza zaidi ya vitu hivi. Hivi ni baadhi tu. Hii ni episode ya kwanza, tutakuja ya pili, ya tatu, ya nne, mpaka huko tutakuendelea. Kwa hiyo tunaendelea. Maana halisi ya cryptocurrency nini? Kwa hiyo ukiangalia kwa mfano hii picha iliyokuwepo hapa, mkono wako huo unaoona za kulia kushoto, utakuja kuona kwamba kuna nini? Kuna sarafu ambayo inasema inaonekana hapa ni digital centralized peer to peer. Kwa hiyo hii ni sarafu ya Bitcoin. Lakini maana halisi ya cryptocurrency kwa rahisi kabisa ni kodi za kompyuta. Hakuna kitu kingine, ni kodi tu za kompyuta. Maana yake wametoa pesa ambayo ilikuwa tunaishika, hii inaitwa fiat currency, au za karatasi au za coin, wamezihamisha kutoka kwenye ukaratasi wake au na ukoni wake, wakaubadilisha wakaupeleka katika nini? Katika digital currency. Kwa hiyo hii ni pesa ya mtandaoni ambayo hatuwezi kushika, lakini tuna uwezo wa kuitransfer kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwenye wallet moja kwenda wallet nyingine. Kwa mtu ambaye usielewa ni sawa sana kusema hivi, mtu ambaye unamtumia pesa kwa njia ya mtandao, sawa? Pesa ile unapomtumia kwa njia ya mtandao au unapomtumia kwa njia ya simu, ile hela kwenye simu huioni mpaka uende kwa wakala ndio yeye atakupa cash. Lakini kwenye simu tunatumiana, tunalipa bills na nini, zile ni kodi, sio hela ambazo zinaonekana, ni kodi. Yaani kodi maana yake ni lugha ya kompyuta, kodi za kompyuta, codes, computer codes. Umeona? Ni lugha ya kompyuta ambayo inanyambulishwa na kuwa katika mifumo yake. Kwa hiyo kwenye hii cryptocurrency ukisema crypto ni maneno yani muunganiko wa maneno mawili. Crypto ni cryptology, afu na currency maana yake ni pesa. Kwa hiyo ni cryptology ni tuseme ni cryptograph, ambayo cryptograph wanaita cryptograph ni ile mifumo ya kuficha, yani ya kufanya kitu kiwe siri, sawa, ya kuikodi, ya kuficha taarifa ambazo hizo taarifa zinaweza zikatoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, ambazo tunaita kukodi na kudikodi. Kwa hiyo zile taarifa ambazo zimefichwa lakini zipo katika mfumo wa. Kwa hiyo cryptocurrency ni pesa ambayo imefichwa. Kwa hiyo kwa jina rahisi zaidi, kuachana na hizo tafsiri za halisi za nini, jina halisi zaidi tunasema ni sarafu za mtandaoni. Kwa hiyo ya kwanza kabisa ilikuwa ni Bitcoin yenyewe, ndo ilianzishwa na mwanzilishi wake anaitwa Satoshi Nakamoto mwaka 2009, yeye ndo alianzisha hii. Kwa hiyo alitengeneza hizo kodi na akazitengeneza Bitcoin milioni 21 mpaka mwaka 2100 ndo Bitcoin ya mwisho itaachwa kuwa mined. Yaani maana yake hatuwezi kuzungumzia cryptocurrency bila kuizungumzia Bitcoin. Bitcoin lazima tutaizungumzia tu. Na kwa nini? Kwa sababu yenyewe ndo, yani tuseme ni pioneer, umeona. Kwa hapo kuna Bitcoin, ukiangalia hapa chini kuna Ethereum, kuna hii hapa Litecoin. Hizi ni zile coin ambazo za muda mrefu ambazo zilikuwepo around. Ethereum, Litecoin, Monero. Kwa hiyo cryptocurrency ni coin, ni mwanzoni ilivyotolewa ilikuwa katika mfumo Satoshi mwenyewe alivyotoa, alisema kwamba nimechoshwa na Nani mifumo ya pesa hizi ambazo ni fiat, maana yake nini? Zinapungua thamani na zina matatizo mengine mengi tu ambayo yeye mwenyewe alielezea, lakini akasema hizi zitafaa kuja kufanya replacement ya zile pesa za kawaida. Lakini ilivyotumika ikaja kugundulika kwamba ilishindwa hiyo system ya kuweza kuzitoa. Kikubwa ambacho ilifanya, iliweza kubadilisha hii pesa na ikawa asset. Kwa kuna liability na asset. Asset ni kile kitu ambacho kinapanda thamani na ambacho kinakuingizia pesa mfukoni. Sawa? Kwa hiyo ni appreciating asset. Kwa hiyo ikabadilika kutoka kuwa hela ambayo itaweza kutumika kwenye matumizi ya payment na nini nini, ikaja kuwa ni kama store of value. Yani inatunza thamani ya pesa. Manake toka Bitcoin ilivyotoka mpaka leo hii almost miaka 12 au 13 mbele, inamaanisha toka 2009. Wengi huwa wanaichukulia kutoka kuanzia mwaka 2010 pale, kwa sababu ndio ilianza kuuzwa na 2011 12, kuanzia 2010 mpaka ukija mwaka huu hapa 2022 unakuja kukuta kwamba Bitcoin kama Bitcoin imeweza kupanda mara milioni 85. Kwa hiyo kuna watu wengine wanakuambia imepanda mara milioni 8,500,000, lakini jifikirie kupanda manake hata tukisema tu imepanda mara milioni 8,500,000, manake mtu ambaye alinunua Bitcoin ya $1 mwaka 2010 leo hii ana dola milioni 8,500,000. Dola milioni 8,500,000 ni kama bilioni 200 na ushee huko. No, ni bilioni 17, kama bilioni 17 au 18 bilioni D za Kitanzania, dola milioni 8. Lakini wengi hawakuchukulia kama ni kitu nani, yani ambacho mtu anaweza kakaa alafu kikamwezesha aweze kupiga hizo pesa. Walichukulia ni scam, walichukulia ni utapeli wa mtandaoni na kila kitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa hawana elimu. Ndio maana sasa hizi sisi na sisi tupo hapa tunajifunza kuhusiana na mambo haya ya pesa za mtandaoni. Hii ni nani nzuri sana ya mwanzoni, ndio maana natoa maelezo mengi ili watu wengi muelewe na muweze kujua, kwa sababu ukishapata elimu unakuja kujua kwamba hiki kitu ni kizuri sana kitakuwezesha uweze kufanikiwa. Kwa hiyo baada ya miaka zaidi ya 10 baadaye unakuja kuona kupata gains kubwa sana. Mtu ambaye aliwekeza kwenye Bitcoin kipindi hiko na mtu aliwekeza labda kwenye hisa za Apple, they are totally different. Maana yake Bitcoin imepanda. Kwa hiyo kwa maana yake mtu aliweka $1, kwa sababu hata hisa za Apple zenyewe kwa $1 kwa mwaka 2010 ulikuwa unapata share, wanaita fraction zile, lakini huwezi kupata fraction of a share, lakini huwezi kupata share moja kama share moja. Lakini leo hii Bitcoin ulionunua kwa $1 kipindi hiki, leo ungekuwa una hiyo almost dola milioni 8 ilivyofika kwenye all time high ambayo ilikuwa ni dola 68,000. Sawa. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni nini? Kikubwa zaidi ni kujua kwamba dunia sasa imehama. Kwa wale watu ambao wanajua mambo ya hisa. Sasa hachana na hisa, sasa hizi kuna hii cryptocurrency, kuna hizi, kuna Bitcoin, kuna Ethereum. Na mimi mara nyingi watu wengi hata siwaambiwa, huwa siwashauri wanunue Bitcoin. Kama unaipenda Bitcoin it's okay, unaweza kununua. Huu ni mwezi wa 7, leo tarehe 30 mwezi wa 7 ndio naanza kurekodi, ndio naanza kufanya hizi za hivi. Kwa hii ni mwezi wa 7, tunaelekea mwezi wa 8, maana yake hapo kesho kutwa tunaingia mwezi wa 8 mwaka 2000 na ngapi? Na 22. Kwa hiyo tumetoka, tupo kwenye bear market, maana yake coin zilidip sana, kwa sasa hizi zinaendelea kupanda mpaka tukufikisha mwezi wa 11 utashangaa hizi coin zote zimejuu. Kwa hiyo kwa watu wote ambao wanaisikiliza hii na kuangalia hii nani hii kozi saizi, hebu jaribuni kuingia na kwenda kununua. Ingieni na muende kufanyaje? Muende kununua. Muende kununua hizi coin. Coin yoyote nitakayoelezea, mtakuja kuona mabadiliko makubwa sana na itabadilisha maisha yenu. Maana yake zimedip size, zitaendelea kupanda. Lakini kwa Bitcoin yes, unaweza kununua na ukapiga hata mara 3 mara 5 ya pesa yako, kwa sababu toka ilivyotoka juu dola 68,000 sasa hizi ipo kwenye dola 20,000 kama 22, 23, 24 anacheza hapo. Maana yake mbili mpaka kufikia kule, maana yake ni mara tatu tu. Yes, inaweza ikafika dola 100,000, lakini utapiga kama mara 5. Lakini kuna coin zingine zinaweza zikapiga zaidi ya hiyo, maana yake zimeshuka almost mara, imeshuka almost 95%, yani imedip 95%. Lakini tunakuja kugundua kwamba sasa hivi sasa Mimi ninachofundisha, nafundisha nini? Mara nyingi mimi nafundisha uwekezaji. Kwa hiyo sichukui cryptocurrency kama ni pesa tu ya nani ya mtandaoni na malipo, hapana. Hii sasa hizi Bitcoin, hizi Ethereum, hizi nini, tunazichukua kama uwekezaji. Ni asset. Yes, they are very high risk, lakini they are very very wanaita lucrative, eh? Okay. Yaani na liquidity ya kutosha. Ni unaweza ukapata pesa nyingi sana kutoka kwenye cryptocurrency. Achana na hizi kodi sijui nini hizo bla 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 zingine. Mimi nakufundisha uwekezaji kwenye cryptocurrency. Hapa tunafanya uwekezaji. Kama ukifanya trading that's okay. Mimi sikukatazi, ila nakushauri usifanye trading. Maana it's a, yani ni kitu ambacho kinaumiza. Lakini kama ukihitaji utaendelea na nitakuonyesheni vitu vyote jinsi ya kufanya na nini na nini, utapata elimu. Kwa hiyo unaweza kutrade au kutotrade, that's on you. Yes, that's on you. Mimi ninachokufundisha tu kwamba hizi ni cryptocurrency, hii ni asset, tunaifanyia kama asset. Kwa hiyo tutaitreat kama asset ili tuweze kupata faida zetu. Tunaendelea. Haya, kwa hiyo blockchain na tuseme ukizungumzia kuhusiana na cryptocurrency haziwezi kufanya kazi bila kuwa na blockchain. Kwa hiyo mablock ni kama haya. Block ni kama ledger. Ledger ni kama zile sehemu ambazo zinatunza taarifa. Kwa mfano kama unanunua kitu kama receipt, zile receipt zako zinaonyesha umenunua kitu kwa kiasi kitu gani, amount gani, kwa siku gani na kila kitu na tarehe gani. Kwa hiyo ni kama receipt ambazo zinahifadhiwa huko kwenye hizi block. Unaona kama unazoziona hapa, hizi ni block. Kwa hiyo block moja mpaka nyingine zimefanyaje? Zimeunganishwa. Muunganisho kwanza na pili na tatu. Kwa hiyo hazipo hivi, zipo katika mfumo mkubwa, maana yake hapa kuna block nyingine juu, chini huku. Kwa hiyo taarifa inaweza ikatoka hapa kaenda hapa kaenda hapa mpaka kwa mlaji. Kwa hiyo mlaji akiwa huyu, au tuseme wewe ni muuzaji, mnunuzi anakuwa huyu, tuseme mlaji. Kwa hiyo utamuuzia, itakuja mpaka hapa itamfikia. Kwa hiyo huu ni mfumo wa kuhifadhi kumbukumbu na kuwezesha cryptos kutoka address moja kwenda nyingine. Kwa hiyo zenyewe zinahifadhi zile kumbukumbu na nini. Na utofauti ni blockchain, haya mablock yalivyo, hizi ni kompyuta mbalimbali ambazo zimekaa sehemu tofauti tofauti duniani zinapeana hizi taarifa na huwa hazizimwi, zinafanya kazi 24 hours. Sawa. Kwa na transactions zinazotokea, yani ni sawa na simu zako, yani simu ambao watu tunatumiana pesa, kama mama yako unamtumia pesa hapa kijijini, kwa hiyo itaenda kwenye mnara, mnara utasababisha utaenda kwenye mnara wa kwanza, wa pili, wa pili, wa tatu mpaka mama inamfikia. Ndio kama hizi block. Kwa hiyo maana yake ni hiyo tu, ni ile system ambayo inawezesha ile cryptocurrency kama Bitcoin yako au Ethereum yako itoke sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Hakuna kitu kingine zaidi ya hiko. Na hii teknolojia haipo tu kwenye cryptocurrency. Watu wa ardhi wanaweza wakaitumia kuhifadhi data, watu wa hospitali wanaweza kutumia, wale watu wa supply chain, maana yake kama mizigo bandarini na wapi na wapi, au mizigo ya kampuni au Amazon wanaweza kuhifadhi. Ni mfumo, blockchain ni mfumo wa kuhifadhi taarifa. Kwa hiyo Bitcoin na Ethereum na coin zote ndio zinatumia mfumo wa kuhifadhi taarifa kwa ajili ya kufanya transaction zake ziwe very easy na ziwe rahisi. Haya. Kwa hiyo katika crypto, kwenye cryptocurrency, cryptocurrency zipo za aina nyingi sana. Lakini hapa tutaangalia katika mifumo miwili. Kuna zile currency kama currency. Mfano kama hapa nitolea mfano, kuna Bitcoin, kuna Litecoin, kuna Dogecoin, kuna Shiba Inu. Yaani hizi ni zile coin ambazo zinafanya kazi as coin, kwamba watu wananunua, wanauziana. Inapandaje thamani? Kwa sababu yani supply and demand. Bitcoin ikihitajika sana sokoni, bei yake lazima ipande. Bitcoin ikishuka thamani, yani ikihitajika sana bei inapanda, kwa sababu watu wengi wanahitaji, wananunua. Watu wakiwa hawaitaki wanaiuza sana, kwa hiyo price yake lazima ishuke. Kwa hiyo kuna ups and down, ups and down. Tutakuja kuona hizi chart zake baadaye, lakini ndio inafanya kazi hiyo. Hizi ni baadhi ya coin na symbol zake jinsi zinavyoonekana. Kama Ethereum muona ina kama hiki kipembe hivi, ndio hizi zote. Bitcoin na B. Hizi ESE ni dola, hii inaitwa stable coin, tutakuja kuiona baadaye, ni coin nyingine tu. Sawa, kuna inio. Kwa hiyo Hizi zipo kama mfumo tu, kama coin zozote, lakini kuna kitu kinaitwa smart contract. Smart contract nitakuja kuelezea baadaye mbele, tutaingia ndani zaidi. Hii ni ile tunaita nini? Contract ni mikataba. Kwa hiyo smart ni mikataba ambayo ipo wazi kwanza, halafu ipo kwenye blockchain. Sawa? Kwenye hii mfumo wa blockchain. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba kuna baadhi ya coin zenyewe zina act kama sehemu, kama form of transaction, kwamba yenyewe zina blockchain yake. Kwa kwenye ile blockchain yao zinatoa coin zao kwa ajili ya transaction mule kwenye blockchain zao. Kwa hiyo zina facilitate zile transaction, yani zinasaidia kufanya movement ya coin kutoka kwenye address moja kwenda sehemu nyingine. Mfano Ethereum yenyewe, Ethereum sasa coin zake, coin zote ambazo utazipata katika smart contract ya Ethereum au kwenye blockchain Ethereum kuna ERC20, zote zinaitwa ERC20. Kwa hiyo maana yake kwa mfano Shiba Inu umeona hapa juu ni kama currency, lakini ipo kwenye currency ya tuseme kwenye, ipo kwenye coin ya, ipo kwenye crypto ya Ethereum, lakini ipo katika chini ya ERC20, maana yake ipo ndani ya blockchain Ethereum. Ndio zinaitwa smart contract. Kwa hiyo kwenye smart contract ya Ethereum ambayo ndio Shiba Inu imetengenezwa. Ni sawa na BNB nayo. BNB nayo saizi ina smart contract yake, lakini BNB kipindi cha nyuma, BNB kama coin imetengenezwa katika Ethereum. BNB imetengenezwa kwenye Ethereum ambayo ndio ni ERC20. Lakini BNB nayo ikaanzisha, ikajimega, ikaanzisha nani yake, smart contract yake na yenyewe na blockchain yake ambayo coin zake sasa ambazo zipo zinazofanya kazi kwenye mfumo wa BNB inaitwa BEP20. Sawa? Transactions zake zinatokea kwa coin zote ambazo zipo hapa kwenye BNB inaitwa BP. Kwa hiyo kuna nyingine inaitwa Pulse Chain ambayo hii bado haijatoka, tutaelifiana itatoka mwezi wa ngapi, kama mwezi wa 10, mwezi wa 11, 12 au mwaka 2023 kwa mwezi wa kwanza, we have no idea, we don't know itatokea lini, lakini the same thing nayo itakuwa na coin zake ambazo zita katika mfumo wa PRC20. Umeona? Kwa hii ERC20, Pulse Chain ni PRC20, BNB yenyewe ni BEP20. Na tutakuja kuangalia tukiwa tuna transact hizi zinatuonyesha unatumia blockchain ipi, itakuonyesha unatumia contract ipi au address. Umeona? Kwa hiyo itakuonyesha kwamba unatumia ipi, kwa hiyo utakuwa una. Kwa hiyo kuna currency kama currency ambazo ni coin kama Bitcoin, Lite, Dogecoin, hata BNB nayo ni coin. Lakini hizo hizo kwenye smart contract sasa unakuta ni Ethereum, lakini chini yake kwenye ile mfumo wa Ethereum ndio kuna kwenye smart contract ya Ethereum ndio kuna coin zingine ambazo zimekubaliana na contract hii kwa zinafanya kazi chini ya Ethereum. Na BNB zinafanya kazi. Tutakuja kuziona hizi baadaye. Na Pulse Chains coin ambazo zinafanya kazi kwenye, lakini nazo ni nini? Ni coin, nazo ni cryptocurrency. Kwa hiyo huu ndio tofauti hapa kidogo wa hizi coin. Kwa hiyo ukija hapa sasa tunakutana na nini? Aina za crypto. Kwa hiyo kwenye aina za crypto huku nyuma tuliona zile coin jinsi zilivyo, kuna currency na zile smart contract, lakini kuna aina za crypto. Kwenye crypto unaweza kukutana na haya maneno, kuna coin pamoja na token. Usishangae sana. Yes. Kuna coins pamoja na nini? Na token. Kwa hiyo inabidi ujue utofauti kati ya coin na token. Coin maana yake nini? Coin na token zote ni currency, lakini katika hii mifumo yetu coin tunasema zile ambazo zina blockchain yake. Mfano Bitcoin ina blockchain yake, Ethereum ina blockchain yake, ERC20 ina blockchain yake, BNB ina blockchain yake, BEP20 ina blockchain yake. Hapa nimesema BEP20 lakini ni hizi ni BNB, ERC20 ni Ethereum. Lakini hizi ni mifumo, hizi bidi tusiziweke, hizi ni mifumo. Okay. Kwa hiyo Bitcoin, Ethereum na BNB, ERC20 na BEP20 zitakiwa zisiwepo hapa. Nimezitoa huko. Maana hizi ni baadhi ya coin ambazo zipo ndani ya ERC, ndani ya Ethereum lakini sio coin. Kwa hiyo utakuta Bitcoin inayo, Ethereum inayo, BNB inayo. Sawa? ADA Cardano nayo inayo. Polkadot nayo inayo. Avalanche nayo inayo, Solana nayo inayo. Kwa hiyo zile zote kwa sababu zina blockchain yake, zina mfumo wake wa kuweza kufanya transaction, zile zinajulikana kama nini? Zinajulikana kama coin.
Lakini tukija kwenye token sasa, hizi kama Dogecoin, Shiba Inu, leo ni Safe, kuna Hex hapa, kuna zipo nyingi, kuna XRP na hizi itakuwa na nani zake. Kwa hiyo hizi kwa nini zinaitwa token? Zinaitwa token kwa sababu hazina blockchain. Maana yake kwa mfano Dogecoin, umeona Dogecoin ipo kwenye nani ya Bitcoin. Shiba Inu ipo kwenye Ethereum, Elon nayo ipo kwenye hivi Elon Doge, yes, Elon nayo ipo kwenye ERC20, ipo kwenye Ethereum. Alafu SafeMoon ipo kwenye BNB ambayo BEP20. Kwa hiyo coin zina nani zake. Okay, hapa inabidi nimeliweka hii kumbe kuonyesha kwamba Ethereum ina coin zake ambazo zipo katika mfumo wa ERC20, BNB na coin zake ambazo BEP20. Kwa hiyo utakuta hii SafeMoon ipo katika nani network ya BNB ambayo ni BEP20 network yake. Hizi hazina zinategemea hizi network ili ziweze kufanya kazi. Ndio tofauti wa coins na token, lakini mara nyingi unaweza kukuta wanatumia interchangeably. Kwa hiyo unaweza kukuta sehemu imeandikwa coin ikimaanisha token, unaweza kukuta sehemu imesema token ikimaanisha coin. Zote unazitumia hivyo, lakini utofauti ndio huo. Haimzuii mtu kuisema hii kwamba ni coin au ni nini, ni token. Haizuii chochote kile. Haya, kwa hiyo hapa kuna mgawanyo wa hizi coin sasa. Tumeshajua kuna coin, kuna na coin na token ambazo zote zinajumuisha kwenye cryptocurrency. Lakini hebu tuangalie zimegawanyika vipi. Humo ndani kuna coin za yani zipo katika matumizi yepi yepi. Umeona hapa kuna Dogecoin, kuna Litecoin, kuna BNB, kuna hizi mjumuisho hizo XRP, jamani kabeba Monero na Ethereum, kuna Solana. Kwa hiyo hizi zote zinamaanisha nini? Kwa hiyo kikubwa ambacho sisi tunacho, kikubwa ambacho mimi watu nawafundisha kwamba hivi vitu ni asset. Ichukulie kama asset. Lakini walivyozitoa wamezitoa katika mifumo ambayo kila sehemu zinakuwa na matumizi yake tofauti. Mfano currency token. Kwa hiyo currency token tuliangalia kwa mfano Shiba Inu, tuliangalia Bitcoin ambayo zinatumika kama currency. Kama au Dogecoin unaona hata Elon Musk anasema Dogecoin ni nzuri, tutapokea Dogecoin kama currency kwenye magari yetu ambayo tunauza ambayo ya Tesla. Umeona eh? Bitcoin kama coin. Umeona eh? Kama inatumika kama currency, yani kama pesa, kama pesa. Alafu kuna protocol token. Protocol token kuna mifumo, wanaita protocol ni kama mifumo ile ambayo inatumika kwenye sehemu moja au sehemu nyingine. Ile mifumo mingine inarahisisha transaction. Kwa mfano na hizi ilikuwa ni Monero au Kusama. Kusama zile zinarahisisha transaction, zingine zinafanya hizi zinafanya vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo utakuta protocol token, kwa mfano hizi protocol kuna nani fulani hivi inaitwa Nia protocol. Umeona protocol. Kwa kuna Nia protocol, kuna Cosmos, kwa hiyo zipo nyingi. Alafu kuna exchange token. Kwa hiyo exchange token ni zile token ambazo kwa mfano kama BNB hapa, kwamba BNB na exchange yake ni inaitwa Binance. Kwa hiyo mule mule wametengeneza coin kulingana na ile Binance. Kwa hiyo Binance ukitaka, kuna baadhi ya transaction inabidi utumie BNB yao ili uweze kufanya transaction. Mfano kwenye BNB ili uweze kufanya kununua coin kwa bei rahisi, tumia BNB. Au ukitaka kwenda kwenye PancakeSwap kununua, tutakuja kujifunza hivyo vitu vingine baadaye, unabidi uwe na BNB ili uweze kufanya transaction kule. Unaona? Ndio hizi zinaitwa exchange token. Kwa mfano kuna exchange nyingine inaitwa KuCoin, nayo ina coin zake. Kuna exchange nyingine ya Sam inaitwa FTX, nayo ina nani yake. Kuna wale crypto.com ambao wanaitwa CRM, nao wana token zake, hizi exchange token au coin zake. Alafu kuna DeFi token. Kwa hiyo hizi DeFi maana yake ni decentralized finance. Decentralized finance ni sawa sawa na mtu unavyoenda kukopa benki na kufanya hizo transactions zingine zozote. Hizi ndo zinahusika. Unavyoenda kukopesha benki, wewe mwenyewe kwenda kukopa, wewe mwenyewe kufanya nini, ndio zinaitwa DeFi. Lakini huko ni decentralized, maana yake hakuna central entity ambayo inazishikilia. Hamna mtu atakayekufuata na kukwambia bwana unadaiwa hiki, na kuna baadhi ya system zao zinatumika kwa ajili ya mtu kwenda kukopa na kwenda kuchukua mikopo na kurudisha na hivyo vitu kila kitu. Kwa hiyo sasa hizi DeFi token, DeFi decentralized finance tukija kuziona nazo unakuta zina token zake. Mfano kuna hapa sijaiweka, mojawapo inaitwa Cake au PancakeSwap. Kwa hiyo ina Cake token. Maana yake mule sasa, kwa mfano kuna sehemu zingine unaita una provide liquidity hizi DeFi, ukiziweka mule baadhi ya coin una provide liquidity kwenye ile exchange, unaweza kuweka ukalipwa kulingana na wao wanapokopesha watu na nini na nini, ukalipa zile asilimia. Nyingine inaitwa Aave, ambayo Aave nayo ni DeFi token. Aave maana nayo ina facilitate mikopo ya muda mrefu sana. Kuna nyingine inaitwa Compound. Kwa hiyo zipo nyingi hizi DeFi token. Kuna utility token. Kwa hiyo utility token hapa unaweza kuchukua hata BNB nayo ina utility, au Ethereum nayo ina utility, kwa sababu tunachukua Ethereum ni utility kwa sababu watu wapo kwenye blockchain ya Ethereum kwa ajili ya kutengeneza coin wanaita dApps, yani zile application kama za kwenye mitandao ya simu ambazo zinatumika pamoja na project zao zingine. Kwa lazima watumie Ethereum ambayo ndio utility inatumika, ina matumizi. Kuna nyingine inaitwa Brave Token. Brave Token ni kama website ambayo inaitwa Brave Browser, ambayo mule wewe kama ukitaka kutangaza tangazo kwenye ile labda link, au kama utaki kuangalia matangazo unalipwa utility token. Kuna nyingine inaitwa BTT ambayo ndo nini BitConnect, sijui, not BitConnect. BTT ni zile ambazo zinatumika kwenye unavyo download vitu uTorrent, yes, torrent token. Umeona utility. Kwa kule ukiwa nazo zile token zinakusaidia wewe kudownload vitu faster kwenye torrent. Alafu kuna hizi privacy token, kuna privacy token ni kama Kusama. Yes, kuna Kusama. Alafu yule mtengenezaji wa Kusama alitengeneza nyingine inaitwaje? Nimesahau jina lake kidogo. Lakini zenyewe zinahusika na privacy, kwamba inatunza siri yako na nini ukiwa nazo hizo token. Alafu kuna stock token. Kwa stock token kuna kipindi New York Exchange, tunasema New York Exchange ile nini, waliamua kutengeneza hawa, yes, New York Stock Exchange NYSE, waliamua kutengeneza, kuna hizi zinaitwa, kuna jina fulani nimelisahau, ambazo zilikuwa zinawaruhusu watu waweze kuuza na kununua Bitcoin kule. Zinaitwaje? Jina lake nimesahau kidogo. Kwa hiyo hapa kuna CDs au bonds token. Hizi CDs na bonds, hapa kuna HEX. Tutakuja kuangalia sana HEX. CDs ni certificates of deposits au bonds. Bonds tunazijua ni government bonds, as a treasury bonds au a treasury bonds au treasury bills, lakini tunaangalia sana sana ni treasury bonds. Kwa kuna CDs token na bonds token, ambayo hapa kuna HEX, kuna WISE token na kuna coin moja nyingine nimeiacha. Kwa kuna WISE, kuna HEX, hizo ambazo zinakuruhusu wewe uweze ku lock up your money kwa muda fulani. Yani kwa mfano ni mimi nimeweka hela yangu labda kwa miezi 6, alafu nitakuja kulipa. Ukija hapa kwenye DeFi token nazo kuna baadhi ya token za kwenye DeFi zinatoa mfumo huu wa kama CDs na bonds. Sawa? Alafu kuna NFTs ambao non-fungible token. Kwa hiyo hizi NFTs tutakuja kuziona katika somo letu la NFTs kama NFT, na tutakuja kujifunza mambo ya NFT ni nini na jinsi gani zinazofanya kazi. Kuna watu huwa wanazipenda, wengine hawazipendi, wengine wana make money, wengine ndio hivyo wanaziponda. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kujifunza na kuangalia na kuona, je, tunao uwezo wa kutengeneza chochote kutokea hapa? Kama hakuna basi hatuwezi. Kwa hiyo katika hizi nahisi utakuwa umeona hapa mifano yake kwamba zipo za aina nyingi, na sio hizi tu, zipo nyingi na nyingine nyingi sana ambazo zinaendelea katika soko la cryptocurrency. Haya, tunaendelea. Kwa baada ya kuona hizo sasa tunakuja huku, tunakuja kuona tokenomics. Tokenomics. Kwa hiyo token alafu na nomics zake. Kwa tokenomics. Kwa hiyo hii maana yake nini sasa? Hii maana yake ni ile jinsi soko lilivyo sokoni na jinsi mifumo ya cryptocurrency jinsi ilivyo. Kwa hiyo tokenomics unaweza tukaiona katika yale masoko. Kuna video tutakuja kuiziona huko mbeleni za jinsi gani unavyoingia sokoni na kuangalia masoko jinsi yalivyo. Kwa mfano soko kama hili hapa, unaona BTC hapa, kuna future, kuna ETH.
Kuna vitu hizi zinapanda na kushuka, hii ni high volatility, lakini still kwa kama huyu ananunua hizi order hizi zipo kwenye order book, ananunua kwa bei hii na hii na hii. Kwa hiyo utakuja kuona tokenomics zake zipoje. Maana tokenomics maana yake nini? Ya kwanza inahusisha bei ya cryptocurrency sokoni, mfano kama hii hapa. Ya pili supply ya crypto, kama cryptocurrency yako imekuwa supplied vipi. Mfano kuna watu crypto zenyewe zao kama crypto unakuta zime what are we talking about? Unakuta zime nani? Zina supply kubwa sana. Mfano Bitcoin ina milioni 21, lakini kuna zingine zina zaidi ya hiyo supply. Umeona kuna total supply na circulating supply. Kwa hiyo unakuta total supply ya Bitcoin ni milioni 21, lakini circulating size ni almost 13 million, kwamba milioni 18 token zipo sokoni, lakini milioni zilizobaki hizo almost milioni 3 au milioni 2 na laki kadhaa huko bado zimefungiwa, hazijawa mined, yani wale wanaohusika na kuzichimba hawajazichimba. Kwa hiyo zipo lakini hazijachimbwa. Sawa? Hiyo ndio tokenomics, inaonyesha volume kiasi gani sokoni kinauzwa na kununuliwa. Hizi hapo umeziona zilizoenda hapo, ukiona price ina kijani hii huku imetoka kwenye dip, hii inapanda. Kijani maana yake watu wana gain, nyekundu maana yake watu wana lose. Kwa hiyo ni kama hapa negative 2, negative 3 nyekundu, lakini hii 4 ni positive 4. Ndio maana ya volume. Kwa hiyo volume yake ni ngapi, watu wameuza kiasi gani kwa siku. Market capitalization maana yake au tunaita market cap. Tunaangalia amount ya supply Bitcoin ambayo au tuseme supply coin tunazidisha na bei yake ndio unapata market capitalization. Crypto holders, je, kuna watu wangapi au wallet ngapi ambazo zina hold hizo crypto? Burning token, je, hizo tokens zinakuwa banned au haziwi banned? Kwa mfano kama Bitcoin au banned, zipo burning ni kuzichoma, yani kuziunguza na kuzifuta kwenye circulation. Hapo hapo kwenye tokenomics tutaangalia crypto ICOs na IDOs. ICOs ni initial coin offering. Hii ni sawa sana, kuna neno fulani linaitwa pre-sale, yani mnatoa hela zenu mnasubiria nini? Mnasubiria coin mpya itakayotoka. Lakini it's very dangerous, yani msiende. IDOs, initial DEX offering, unakuta wale watu madex wanatoa, lakini haina shida. Haya, kwa hiyo hapa ndo utakuja kukutana na masoko yetu, masoko ya cryptocurrency. Kwa hiyo huko sokoni tutakuja kuona coin market cap kuna masoko kama matatu maarufu. Ya kwanza ni coin market cap, ya pili CoinGecko, ya tatu Nomics. Hawa jamaa ndio wanashika rank size wanaofuata nao, lakini wa kwanza kabisa kutoka walikuwa ni hawa CoinGecko, wao ndio walianza, lakini baadaye wakaja coin market cap. Umeona saizi ndo, lakini saizi coin market cap wao ndo almost lazima uende huku hizi kuona system ya cryptocurrency inafanya. Nyingine ni Nomics, hii watu wengi hawaijui, lakini ni sehemu nzuri sana. Kwa mfano kwa unataka kufuatilia bei za masoko, yani bei za crypto zote, these guys are the best. Unaweza kuja kuangalia ile price ya ile sehemu na ipo imeorodheshwa, data za muda wote zipo. Okay guys, nahisi kwa sasa hapa tunaweza tuka wrap up na tukagundua kwamba mpaka sasa hizi tumefikia sehemu nzuri sana ya kutuwezesha sisi kuweza kufanya nini, kuweza kufanya na kuweza kuelewa kitu gani ambacho kinaendelea kwenye nani yetu. Kusema haya sasa, nawashukuru sana kwa wote ambao tumekuwa pamoja ndani ya muda huu mfupi, tumejifunza baadhi ya vitu ambavyo vipo kwenye cryptocurrency. Kwa hiyo tutaendelea kujifunza kidogo kidogo mpaka tukamilishe episode zote na tuweze kucheki. Kwa msaada wowote ule unaweza kunitumia email info@skillsmaster.com au unaweza ukatucheki kwenye namba ukatuma ili uweze kujua kama una swali lolote unataka kuuliza ili uweze kuelewa kitu gani ambacho kinaendelea. Thank you very much and have a nice day. Thank you.